Subscribe to my channel for more videos.
Karibia kustaafu kwanza, nilianza kujipanga kwamba nitakapostaafu mshahara wangu ni kiwango fulani. Je, huu mshahara nitaupata wapi baada ya kustaafu? Basi nikaangalia kwamba mimi ili niende niishi vizuri katika maisha mazuri ambayo sitakumbuka kile kiwango nilichopata kule kazini, nikaanza mfumo wa ufugaji. Kabla sijastaafu niko kazini, ng'ombe na mbuzi kidogo. Basi nilipokuja kutaka kustaafu, nikawa tayari nimeshanunua eneo la kuanza kufikia mimi na mifugo yangu. Basi nikaondoka kabla, nikapeleka mifugo yangu eneo husika ambaye nilianzia Majohe. Basi nikakaa pale mifugo yangu, baadaye nikajiongeza kwamba hapana, hapa ni karibu, patakuwa mji mapema. Nikaja kununua Ngobeni. Kabla sijastaafu nilinunua eneo hili nikalitunza. Baada ya kustaafu nikawa sogeza tena mifugo yangu, nikuja hapa, nikaona hapa ni bora sasa nijenge nyumba yangu ya kudumu ambayo nitaishi kama mzee mstaafu. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa wale ambao hawajastaafu na wale waliostaafu, kuna watu wameferi. Wameferi kwa sababu hakuangalia kesho, aliangalia leo tu. Natakiwa ukila leo useme kesho nitakula nini. Kwa hiyo kwa hali hiyo, ukishakuwa na interest ya aina hiyo, huwezi kupoteza na huwezi kuyumba. Wazee wengi wanawahi kufa, wanawahi kupata magonjwa ya ajabu ajabu kwa sababu wanakuwa na mawazo, msongo wa mawazo. Ule msongo wa mawazo unakusababishia upate kuparalyze. Kuparalyze, upate hivi maradhi mengi mengi yanakuwepo kwa sababu unawaza, nilipokuwa kazini nilikuwa nakula hiki, nilikuwa napata hivi, nilikuwa napata hela, sasa sina hela, nimekaa kwenye nyumba lakini hakuna chochote ambacho ninachoweza kupata. Matokeo unaanza kulaumu watoto hawanitunzi. Watoto hawakutunzi kwa sababu wewe ulipoteza nafasi, hukuelewa kwamba utazeeka. Na watoto wa sasa hivi wanataka kuwa kama watoto wa Uingereza, hawajali wazee. Ukimwambia anakwambia mimi na mambo yangu mzee. Sasa kwa hali hiyo inakuja inatokea kwamba kunakuwa sasa na mkanganyiko, kulaumu watoto, lakini ukiangalia sana sana kosa ulianza wewe, hukujua kwamba kuna kustaafu baada ya muda fulani, kuna sheria ya kustaafu ipo. Unaona, kama sisi tulikuwa tunastaafu ukiwa na ukifikisha, kuna vyeo mbalimbali, ukifika umri huo kwenye cheo hicho unastaafu. Sasa kama ulikuwa unatwanga bila kuelewa kwamba kuna kesho, unakuta umepoteza. Kwa wale ambao bado wako kwenye ajira, mimi nawasihi sana, angalia kesho kuna nini, ajiandae mapema. Sio unaambiwa toka kwenye nyumba, naomba kwamba naomba miaka 2 nijipange. Umefanya kazi miaka 20 au miaka 19 hukujipanga, utajipanga kwa miezi 24 au miezi 28, 30 na labda 36. Huwezi kujipanga. Kinachotakiwa ni kwamba ujipange wewe mwenyewe, ujipangilie mwenyewe. Na kinachosumbua zaidi, starehe inakuwa nyingi kuliko mipango. Ukizidisha starehe itakugharimu kesho, unaona. Lakini ukipunguza starehe ukajua kwamba bora niandae hiki kwa kesho, kwa sababu unapozeeka ndio unapata shida zaidi kabla ukiwa kijana. Ukiwa kijana unaweza kufanya kazi yote, sehemu yoyote unaweza ukajifanya kazi yoyote ile unaweza kufanya, kwa sababu una nguvu, uwezo unao, unaona. Lakini umeshazeeka, huna uwezo hata kunyanyua tofali. Nina ng'ombe karibia 60, nina mbuzi 40 na kondoo wangu 30 na kitu kuelekea mpaka 40 na hisi. Unaona, na kuku, nafuga kuku, nafuga bata, bata mkine, bata mzinga, nafuga sungura, nafuga mifugo fugo mingi mingi tu nafuga.
Sasa neno la mwisho kwa Mheshimiwa Rais ambaye Rais Mama Samia, upande wa wafugaji, una wito gani?
Upande wa ufugaji kwa Mama Samia ni kwamba Awatizame vizuri hasa wastaafu, wale wanaostaafu alafu akajiingiza kwa mambo ya ufugaji, basi awatizame kwa jicho lingine, kwa sababu ukistaafu uelewe kwamba umetumikia hili taifa kwa muda mrefu, bado ukiwa kijana. Kwa hivyo ukistaafu, taifa lisisahau kukulea, eh? Ni muhimu likulee. Kwa mfano sisi tuliostaafu miaka ya 2003,
Una miaka mingapi sasa hivi?
Tangia nimestaafu tangu 2003 ngapi kutika idara zote, sisemi labda jeshi tu, no, wastaafu wote wengi wanapukutika kwa sababu kiwango ni kidogo, wanaongezwa waliopo kwenye ajira. Bila sisi kuwa akinifu na kuwa watiifu waadilifu, nadhani nchi hii tumepigana vita vya Idi Amin Nduli ilivyotuvamia. Mimi nimeingia nikiwa ni miaka michache, hata ndevu ndio zimeota kidogo, unaona, nimepigana. Lakini kuna vitu vingine, mfano ina maana tuliopigana vita, rais wa Uganda hajatushika mkono. Tumefika sehemu moja inaitwa Mpigi, akasema ngome ya Mpigi kama tutaibomoa vita tumeshinda, na kweli tuibomoa.
Na maisha ya sasa mzee, wakati wenu mnafanya kazi na kustaafu na sasa, unaweza kutofautisha maisha yakoje ya yenu na hivi sasa, na una wito gani kwa vijana pia katika kipindi mzee?
Maisha ya sasa sisi kwanza kipato kilikuwa ni kidogo, halafu tulikuwa tumebanwa na kazi, masaa yote tunawaza kazi. Baada ya hapo kubanwa na kazi, wakati wote wewe unaangalia kazi, mambo ya pembeni kujiwekea hivi. Tulikuwa hatuna mikopo ya aina yote kama ya sasa hivi, vijana wanapata mikopo mizuri. Tulikuwa tunatumika kwenda nchi za wenzetu, tuna ukombozi, tumetumika kwenye ukombozi wa bara la Afrika. Unaona, kama mimi najiamini kwa sababu najua ninapata shilingi 200 kila siku, ila vijana wazingatie starehe, aache mbali. Kuna mtu mmoja, kijana mmoja alikuwa niambia sio kwamba kijana mmoja alichukua mkopo wa milioni nyingi tu akatwanga zote fio kama hiyo. Sasa mtu wa aina ile anafikiriaje? Rais Samia, nilichokuwa na shauri, hata kama mkuu wa majeshi wangetengeneza mfumo kwamba wale wa vijana, kila kijana kwenye eji yake apewe mkopo au nyumba zijengwe, akabidhiwe, akatwe kwenye mshahara. Baada ya kutoka pale awe na sehemu ya kukaa, sio awe na sehemu anatoka hapa anaenda kupanga. Haipendezi. Tunakuwa sasa tunachekwa, unaona, tunachekwa kwamba hawa ndivyo walivyo, lakini sio hivyo. Yeye ni mlezi, viongozi wetu ni walezi, wajaribu kushtua watu vijana ambao wanaingia kwenye kazi, na vijana sasa hivi wawe na maadili ya kazi. Hawana, wanapoteza, wengi wanapoteza maadili, unaona, wanapoteza sana maadili, hawana nidhamu, nidhamu ile ya kutukuka hawana,